Yes, mambo vipi mwanamichezo? Baada ya Jemedari Saidi bin Kazumari Mtipa kuweka wazi kwamba ataweka wazi kila kitu kuhusu mwaliko wa Injinia Hersi Saidi kwa kutumia mlolongo mzima wa PDF, mashabiki wa soka wamemjibu, lakini pia msemaji wa Young Africa wa zamani Haji Sunday Manara amemjibu. Ni bora unavyomwambia ukweli, huu ni upuuzi kuacha kuchambua mpira na kuanza kuchambua mialiko na picha za watu. Yaani siku Jemedari akiacha uchawa basi atakuwa bora mchambuzi aliyebobea sana. Haji Manara akasema ahadi ni deni ndugu zangu, au bado swala ya Ijumaa inaendelea hadi leo? Wananchi tumekaa pale tunasubiria huo mlolongo mzima, mwaliko na tiketi ya PDF original, au bado yupo masjidi? Isiwe menzetu katumbukia chooni, sisi tunamsubiri bila sababu. Mwambieni akileta tumekaa na mabisu yetu tumpe kubwa, na asipoleta muongo anatuogopa. Akisimama nchale, akikaa nchale, na tunampa hadi saa 7 aweke uongo wake bumbavu. Wananchi akiposti chochote kinyume na PDF ya tiketi ni makonzi tu, kajaa tayari kwenye mfumo wetu wa 442. Pressing yetu iwe kutokea pembeni kama Pacome Zouzoua na Stephen Kiazizi. NB, wachambuzi wetu bana vituko vitupu, nao wanachambua hadi mialiko ya watu. Bongo kweli kisinia, ukute anadaiwa ada ya mtoto huko, lakini yupo bize kuchambua mialiko ya watu kwenda kuhudhuria kwenye shughuli za watu, na kati yeye ni mchambuzi wa soka la Tanzania. Badala ya chambua mpira amegeuka kuchambua hadi mialiko ya watu. Hakika Bongo hatuna wachambuzi, hakika Bongo tuna watu ambao wako bize kufuatilia maisha wengine kuliko hata shughuli zao wenyewe binafsi. Ishu ya injinia kualikwa kwenda kushuhudia mchezo wa PSG dhidi ya Toulouse na PSG wakashinda kwa bao 2-0, huku injinia akipata nafasi ya kupiga baadhi ya picha na wachezaji wakubwa duniani. Hakuna ambaye anaweza kukutana na mchezaji kama Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Kylian Mbappe popote pale alipo asipiga naye picha iwapo utapata nafasi hiyo, kwa sababu sio kila mtu anaweza kupata nafasi hii ya kuwa karibu na hawa wachezaji, kwa maana wapo chini ya ulinzi mkali na wanawekewa ulinzi wa hali ya juu. Kwa hiyo haikuwa rahisi ili ufike hadi changing room ya PSG, ina maana una special invitation ambayo imekufanya wewe uweze kufika pale. Sasa Jemedari alisema kwamba ataweka wazi kwamba injinia hakualikwa kwenda PSG wala hakuna mwaliko, na alithibitisha hivyo kwa kusema kwamba hakuna mtandao wowote wa PSG ama akaunti yoyote ya PSG ambayo imeposti kuhusu kikao na mwaliko ambao ulifanyika siku hiyo. Lakini leo hii baada ya Manara kuweka wazi mwaliko wa kadi ya ambayo alitumiwa injinia ili aende akashuhudie mchezo huo, sasa Jemedari akasema atarudi kuja kuweka wazi mlolongo mzima na PDF zote amezipata, lakini hadi hivi sasa toka jana ameishia mitini, ameshindwa kuja kuprove kwa mashabiki zake ambao aliwaaminisha kwamba amepata kila kitu cha kuja kuthibitisha kwamba yeye ni bora kuliko wale waliosema kwamba Young Africa. Hii ni sehemu kubwa na hatua kubwa ambayo ameipiga Injinia Hersi Saidi. Sasa nini maoni yako kama mdau wa soka Tanzania kwa mchambuzi huyo Jemedari Saidi bin Kazumari Mtipa?